Na wizara inasaidiaje? Wakati mwingine kweli unakuwa unaona kwamba wenzetu wanakwenda, lakini hata hii wizara ya habari inakuwa haina jamani. Kama ilivyo wizara ya habari lakini haina habari, wizara ya michezo lakini haina taarifa kama pengine kuna mchezaji wake fulani anatoka Zanzibar anakwenda pahala fulani. Unakuja kusikia changamoto ama ameshafika ama leo kesho anaondoka, na unakuja kuisikia. Nitoe wito, tunapokuwa tuna wachezaji wetu kama hawa ambao wanakwenda kuiwakilisha nchi, inawezekana hatuna ule udhamini wa 100%, lakini kama serikali inaweza kujenga mpaka ma flyover, haiwezi kushindwa kumsaidia mchezaji wake kwenda kuiwakilisha nchi kimataifa, kitaifa na kimataifa. Hilo maana yake haliingii kwenye akili zetu. Serikali inafanya mambo mengi sana, tena ya pesa nyingi. Kama tunajenga hivyo viwanja, nini maana yake viwanja? Viwanja maana yake viendelee kuibua vipaji vya michezo kwa vijana. Sasa kama vipaji vimeshakuja alafu vinakwenda nje ya nchi tunavitelekeza, hapana. Hicho kitu hatuwezi kukifanya, lakini kubwa ni ile taarifa. Je, inakuja? Kwa mfano labda niteme mfano hii kabadi. Nakumbuka mimi kuna mtu alikuwa anawasiliana nami ananionyesha tu kwamba timu yenu ipo nchi sijui nchi gani, sasa hata hiyo nchi yenyewe. Sasa najiuliza, mimi waziri wa wizara, lakini wizarani kwangu hakuna taarifa rasmi ambapo inaniambia kwamba kuna timu fulani imekwenda kucheza ama kushiriki nje ya nchi. Sijui ilikwenda Japan, nimesahau ile nchi. Sasa unakuta unaipata kupitia kwa mtu pembeni kwa sababu anakujua. Lakini taarifa ile ilitakiwa kwamba ile timu inaondoka hapa tayari wizara maana ina full, yani ina baraka zote za serikali. Maana hata kama tunataka kuambia shika bendera hii ya nchi yako, nenda unakwenda kuwakilisha nchi. Lakini sasa kama unaondoka kimya kimya, ndugu yangu, hata ile harusi ya kimya kimya, si unaona inavyokuwa? Unakuwa na shehe wako unaenda kwa siri na kwa siri kweli. Hakuna kigelegele wala hakuna chochote. Ndio siri. Sasa kama mtu unaondoka siri, serikali haijui nini unategemea. Na maana serikali inapokuwa ina taarifa za kutosha, kule unakokwenda kuna balozi za nchi yetu. Kuna balozi za Tanzania katika kila nchi ambayo ipo duniani, kuna balozi za Tanzania. Maana ni kuzungumza na balozi zetu. Hata inapotokeza tatizo lolote, maana wanasema tayari wewe kule kuna mzazi wako ambaye anajua ulipo na anaweza kukupa msaada wa aina yoyote. Kwa hilo nipende sana kutoa wito kwa wenzetu hawa wa vyama vya michezo, pale ambapo inatokezea tunakwenda kuwakilisha nchi, basi serikali yetu ina taarifa ya kutosha. Tena maana wanasema tunawaga vizuri, wanaondoka hapa kwa shangwe na vigelegele, tunakwenda kuaga, si ndivyo jamani? Na waandishi habari mko pembeni, tunakwenda tunawaaga, na siku anayorudi sasa wanasema ama iwe wameshinda iwe hawajashinda, lakini mradi wamekwenda kuwakilisha nchi na kule wamekwenda kupambana, na kwenye mapambano usitegemee siku zote kama wewe utakuwa ndo utaibuka kidedea, kwa sababu mko wengi. Kwa hilo nipende kulitoa wito katika njia hiyo.